Ndoa ni kitu ambao Mungu mwenyewe ameanzisha, si mwanadamu. Tumesema hivi, mwanadamu ako na harusi ngapi? Tatu za kipekee dunia hii, lakini ile ambayo ni nzuri sana, ambayo mwenyewe anahusika, ndio hii ambayo inaitwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Na sasa wewe ukiepa ndoa, sijui unatakaje na sijui unataka kuishi namna gani. Bwana asifiwe sana. Harusi ya kwanza ya mwanadamu ni kuzaliwa. Unazaliwa katoto kadogo kama yule Benjamin pale na wengine, small baby. Sasa sisi wazazi tuko hapa tunakula kuku, tunafurahia mtoto amezaliwa, mtoto amekuja, mashangazi wanakuja, watu wanakuja kuona mtoto, they rejoice, they eat well. Wewe unanyonya tu, hata hiyo vitu hujui, hata wenye wanakuja kukutazama hauna habari. Hiyo ni harusi ya kwanza. Harusi ya pili ambayo wewe mwenyewe unahusika na wewe mwenyewe unaipanga ni harusi ambayo ya kukuja pamoja kama mke na mume. Na ndio maana hii kanisa jameni, tuache hii mambo ya kuoana ya vichaka hii, muache, mwambie jirani hii mambo ya kuoana ya vichaka tuache. Alafu tuambie watoto wetu hii mambo ya kuoa ya vichaka hii waache. Ambia watoto wako, fundisha majirani hii mambo ya vichaka hii tuache. Sasa kijana amekuja tu amekununulia chips na umeenda umechukua paka twende twende twende. Chips, chips peke yake. Wewe ushachukua pa twende chips. Na labda hata hiyo chip wamekopa. Sasa kesho nataka chips zingine, pesa hakuna. Ndoa inavunjika. Eh? Bwana asifiwe sana. Tumesema hivi. Tumesema hivi, sikiliza hivi. Tumesema hivi. Tufundishe vijana wetu waache tabia ya kujuana na mtu leo na kesho wanaoana. Hiyo waache. Sisi pastors tuko na shida mingi sana, sababu tuko na cases nyingi sana zinatusumbua. Kama hiyo siku nyingine niliwauliza, kama Yesu angekuwa azaliwe leo hii, ni nani angelibeba Yesu? Kwa generation ya saa hii, msichana yupi angepatikana mtakatifu kama Maria ambaye angebeba Yesu? Ako wapi? Angezaliwa kwa generation ya saa hii? Unaona? Sababu unakuta hata watoto wadogo sana chini ya miaka 15 tayari wame practice sex. Chini ya miaka 15 tayari wame practice sex. Chini ya miaka 15. Saa hizi kupata bikira ni ngumu sana. Kupata bikira ya kiume na kupata bikira ya kike. Si kiume pia ni bikira, yule amejilinda. Saa hizi kupata hao watu ni shida kabisa. Swali ni hili kwanza. Swali ni hili kwanza. Sasa tuko kwa mama, si ndio? Sababu hawa wawili wamemchumbia na amekubali wote, hawajamuoa, ni marafiki, lakini analala kwa huyu Jumatatu na Jumanne analala kwa huyu. Wiki moja yuko kwa huyu na wiki ya pili yuko kwa huyu. Sasa mtoto ndio huyu amezaliwa. Sasa tunauliza mama, mtoto ni wa nani? Na utafiti inasemekana ya kwamba mwanadada hujua baba ya mzazi
Kabisa.
Lakini katika mazingira kama haya, hata wewe mama utachanganyikiwa.
Na
Na kitu ya ajabu, huenda hata hao wawili wasiwe baba ya mtoto. Bwana asifiwe sana. We are saying this. We are saying this. Kindly. Wale youths ambao mnaendelea kugrow mnataka ndoa. Ikiwa umemwamini mtu mmoja, usiishi vile sisi tulikuwa tunaishi zamani, ushagoko tukidanganywa that you love many, you select three, you trust one. Wacha hiyo vitu. Hiyo vitu ni ya kishetani, ni ya kimapepo, si ya Ukristo. Bwana asifiwe sana. Ukiingia kwa courtship, umeanza kuongea na mwenzako ya kwamba tunaenda kuoana, unafunga hizo njia zingine zote. Kijana unafunga, msichana unafunga, mnabaki nyinyi wawili, mnajadili mambo yenu. So ninawasihi sana watu wa Mungu, tunza familia yako.
Huyo mume wako ndio the best. Ndio the best. Sababu hata wakati alisema hai, uliona huyu ndio best the whole world. Tunza huyu. Na wewe mzee, wakati ulichakua kwa ulimwengu wote uliona ni huyo. Endelea tu kumfanyia hai na endelea kumletea peremende. Sababu ni wewe ndio ulichagua. Kwani saa hizi ndio umeanza kuona? Saa hizi ndio umefunguka macho. Sasa ile ambayo unaanza kuona si wewe, ni ile roho ya shetani inaanza kutawala, kukuconfuse, ya kuharibu hiyo familia yako. So usiwe hivyo, because shetani anapenda kuingia watu katika nafasi kama hizi, na unakuta mtu anaanza kuchanganyikiwa, anaanza kudharau mume wake, anaanza kudharau mke yake ambaye ulikuwa unamuona unakimbia unamlaki, sasa huna haja. Unaona, hata ameingia hajaingia, wewe unalala, huna shughuli. Si kila mtu ajifanyie vitu anataka, ushachoka. Hiyo tabia ndio inafanya wanaume wanaondoka. Ladies, kuweni macho kwa hizi vitu, na sisi wanaume tuendelee kuwapenda hao wenzetu na tuendelee kuzungumza na wao na to put things right. Nilikuwa nataka tu ku highlight hii kidogo, lakini ninapanga huenda tukafanya mkutano next Sunday tukishaweka mambo zingine vizuri, lakini mambo hii ya ndoa nataka kushikilia kabisa.